Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa twaendelea na darsa yetu ya Jawamiul Kalim, na leo twaianza hadithi ya 8, hadithi inayosema an Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah, fa idha fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum 'ala Allah ta'ala. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi inasema kwamba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema umirtu, nimeamrishwa, an uqatila an-nasa, niwapige vita watu, hata yashhadu, mpaka washuhudilie, alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, washuhudilie ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo, wayuqimu salah, na wasimamishe sala. Baada ya hapo, wayutu zakah, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalik, zama wakiyafanya mambo matatu hayo, shahada, swala na zaka, asamu minni dimaahum, watazihifadhi na mimi damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, wa hisabuhum ala Allah ta'ala, na hisabu yao iko juu ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim. Hii ndiyo hadithi yetu ya leo ambayo tutajaribu kuizunguka katika muda ulioko mbele yetu mpaka adhana ya salatul isha. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa njia mbalimbali.
Ikiwemo miongoni mwa njia hizo ni hii ya kwanza tuloisoma. Lakini pia katika njia ambazo imepokewa hadithi hii kutoka kwa Mtume ni riwaya iliyoko katika Sahihu al-Bukhari kutoka kwa Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu. Na hii ya kwanza ambayo tumeisoma imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Hii tunaoisoma sasa imepokewa na al-Imam al-Bukhari peke yake kutoka kwa Sayyidina Anas bin Malik kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa niwapige vita watu, yani al-mushrikin. Mtume awakusudia hapo mushrikin, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, fa idha shahidu, watakaposhuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, fa idha shahidu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa sallu salatana, na wakasali swala yetu, wastaqbalu qiblatana, na wakaelekea qibla chetu, wa akalu dhabihatana, na wakala kitindwa chetu, faqad hurrimat alaina dima'uhum wa amwaluhum illa bihaqqiha, basi tujue zimeharamishwa juu yetu damu zao na mali zao isipokuwa kwa haki yake. Hii ni katika jumla ya riwaya za hadithi hii kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile katika jumla ya hadithi ambazo zimepokewa za kuzungumzia jambo hili hili ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad kutoka kwa Sayyiduna Muadh ibn Jabal kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innama umirtu an uqatila an-nas, hakika siyo jambo lingine, nimeamrishwa niwapige vita watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, washuhudie la ilaha illa Allah peke yake hana mshirika wake, wa anna Muhammadan rasulullah, na washuhudie pia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa yuqimu salata wa yu'tu zaka, wasimamishe swala na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalik, wakiweza kulifanya jambo hilo, faqad i'tasamu au asimu dimaahum wa amwalahum, itakuwa hakika wamehifadhi damu zao na mali zao, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake, wa hisabuhum ala Allahi azza wa jalla, na hisabu yao iko kwa Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka. Hizi ni riwaya tatu, kuanzia ile ya kwanza ya Imam Bukhari na Muslim, na ile ya pili ya Imam Bukhari peke yake, na hii ya tatu ya Imam Ahmad. Na utaona zote zimetofautiana matamshi yake kidogo. Hapa kumetajwa swala, zaka, kwingine kumetajwa wakiswali wakielekea kibla chetu na namna hiyo. Kwa hiyo hadithi hii iko katika njia nyingi kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Njia ya nne ambayo pia imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iko katika Sahihain ya Al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa niwapige vita watu mpaka waseme la ilaha illa Allah. Faman qala la ilaha illa Allah, Yoyote atakayesema la ilaha illa Allah asima minni ama asama minni, atahifadhi kutokana na mimi malahu wa nafsa, atahifadhi mali yake, atahifadhi nafsi yake, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake. Wa hisabuhu ala Allahi azza wa jal, na hisabu yake iko juu ya Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka. Hii ni riwaya nne. Tumalize na ya tano fupi, nyinginezo tutaziacha, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah, atakayesema la ilaha illa Allah kisha akavikufuru vitu vingine vinavyoabudiwa isiyokuwa Allah, akavikufuru vyote, Mtume asema harrama Allahu damahu wa malahu, Mwenyezi Mungu ameiharamisha damu ya mtu huyo na mali yake. Wa hisabuhu ala Allahi azza wa jalla. Nafikiri kwa hizi riwaya ambazo tumezisoma imeonekana wazi kwamba maneno haya Mtume hakuyasema mara moja, wala Mtume maneno haya hakuyazungumza kwa bahati mbaya. Aliyasema na aliyakariri katika sampuli mbalimbali kuonyesha ya kwamba ni maneno ambayo aliyasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Mtume aseme. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi hii hakuizungumza mara moja, alizungumza mara kadha wa kadha. Hadithi hii Mtume alisema akiwa katika mji wa Madina. Maneno haya Mtume hakuyasema akiwa Makka, aliyasema akiwa katika mji wa Madina, na ushahidi fulani fulani wathibitisha kwamba naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema haya akiwa Madina. Ushahidi wa kwanza, wapokezi wa hadithi hii ni katika watu ambao walisuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Madina, na baadhi yao ni katika ambao walichelewa kusilimu kwao, yani walisilimu baada ya hijra. Kwa kuwa maswahaba wa hii hadithi ni maswahaba ambao walisuhubiana na Mtume Madina, bali baadhi yao walisilimu kuchelewa, si wale waliosilimu mwanzo. Inaonyesha ya kwamba hadithi hii Mtume alisema akiwa katika mji gani? Wa Madina. Dalili ya pili, katika maneno ya Mtume aliposema asimu minni dimaahum wa amwalahum, wakipiga shahada wakaswali wakatoa zaka watakuwa wamezihifadhi damu zao na mali zao. Neno hili wamehifadhi damu na mali, anasema yadullu, linajulisha ala annahu kana inda hadha alqaul, kwamba Mtume alikuwa wakati akisema neno hili ma'muran bilqital, Mtume ilikuwa tayari ashaamrishwa apigane, wa yaktulu man aba alislam, na alikuwa akiwapiga vita walioukataa Uislamu. Wa hadha kulluhu ba'da hijratihi ila almadina, na haya yote ya Mtume kuamrishwa vita yalikuwa ni baada ya Mtume kugura kwenda wapi? Madina. Mtume hakuamrishwa kupigana akiwa Makka kabisa. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, ni miongoni mwa aya zilizoshuka Madina. Kwa hiyo kule Madina kule ndiko ambako Mtume aliamrishwa kupigana, Na hapa Mtume akisema watakaosema shahada na kuswali na kutoa zaka damu zao watakuwa wamezihifadhi na mali zao, ni dalili ya kwamba hapa Mtume alikuwa ashaamrishwa kupigana. Na jambo la Mtume kuamrishwa kupigana, aliamrishwa akiwa katika mji gani? Mji wa Madina. Kwa hiyo hadithi hii ni katika ahadith ambazo Rasulullah alizitamka akiwa katika mji wa Madina. Sasa hapa swali litakuja, je, shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, je, hizi shahada mbili zaihifadhi damu ya mtu wakati akizisema? Wewe ukipiga shahada damu yako umeihifadhi? Naam. Bila shaka katika dini yetu ya Uislamu mtu akishatamka shahada mbili damu yake amefanya nini? Ameihifadhi. Na hapa ukisoma sira ya Mtume utapata ya kwamba waliokuwa wakija mbele ya Mtume kusilimu, Mtume alikuwa akiwakubalia kuingia kwao katika Uislamu kwa kutamka shahada. Anayetamka shahada tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimkubalia ni Muislamu kama sisi, na baada ya hapo Mtume alikuwa akihifadhi damu yake na akimkubali kwamba huyu ni Muislamu. Na katika kile kisa cha Sayyiduna Usama ibn Zaid, walipokuwa katika baadhi ya vita, kuna mtu ikawa Sayyidina Usama yuamfukuza na upanga ammalize, na yule bwana amekimbia manake asimalizwe. Lakini alipofika mahali hakuna tena njia ya kukimbia, akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sayyidina Usama hakumsikiza ile shahada yeye kwamba huyu ashapiga kama mimi, alimuua hivyo hivyo. Alipomaliza, wakati wamerudi Madina, wanamhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ilipofika katika tukio hilo, alipiga shahada, mimi nikamaliza. Mtume alikuwa mkali kwa Usama, akawa yamwambia Usama, aqataltahu ba'da an qalaha, umemuua baada ya kupiga shahada? Usama amwambia Mtume, Rasulullah, yule amepiga shahada kwa kuogopa upanga. Mtume amuuliza Usama, hal shaqaqta sadrahu, ulimpasua kifua ukaangalia ndani ukaona amepiga shahada kwa kuogopa upanga? Ulimpasua kifua wewe? Na ukiangalia hali ilivyo ni kwamba amepiga shahada kwa kuogopa upanga. Kama wewe ulikuwa unataka kupiga shahada, mbona ulisubiri mpaka vita vikaanza? Na mbona hukupiga mpaka ulipoona mimi nakufukuza? Na mbona mpaka ulipoona hakuna njia ndio ukapiga? Wewe ni kwamba umeogopa upanga. Lakini Mtume akamkatalia hivyo hivyo. Swali dogo, umempasua kifua ukaona ya kwamba amepiga shahada kwa kuogopa upanga. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimkubalia mtu kuingia katika Uislamu kwa shahada mbili na akimhifadhia damu yake na mali yake. Huyu mtu aliyeuliwa na Usama huyu, lau Mtume angekuwa hapo hangeuliwa. Mtume angemwambia Usama, ameshapiga shahada huyo, achana naye, sasa ni kama sisi. Ni kama sisi. Kwa shahada mbili Mtume alikuwa akihifadhi nazo damu na mali ya mtu. Kwa shahada mbili za hifadhi damu. Bali wako baadhi ya watu ambao walikuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakasilimu na wakaeka masharti kumwekea Mtume.
Kuna watu kabila zima kama alivyopokea al-Imamu Ahmad kutoka kwa Sayyiduna Jabir bin Abdullah kwamba lilikuja kabila la Thaqif kuslimu mbele ya Mtume na likamwekea sharti Mtume kwamba wao wako tayari kuslimu lakini wasitoe zaka wala wasipigane jihad. Sikiza masharti mawili hao. Hadithi inasema ishtaratwa Thaqifu, walieka sharti hawa Thaqif ala Rasulillah alla sadaqata alaihim wala jihad. Sisi tutapiga shahada lakini tusitoe zaka wala tusipigane jihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia. Kisha Mtume akasema sayatasaddaquna wa yujahidun, sayatasaddaquna wa yujahidun, watatoa zaka na jihadi watapigana. Sisi kwanza tumkubalia mtu aingie katika Uislamu. Ukiingia utafuata ratiba za ndani ya hii dini. Dini haitokufuata wewe. Na lao ingelikuwa dini yamfuata mtu, basi mpaka hivi sasa pengine swala hakuna tena, swaumu hakuna tena, au hiyo swaumu ambayo ajisikia akafunga siku moja, mwingine akafunga mbili, dini yamfuata yeye. Lakini kwa kuwa dini haifuati mtu, bali sisi ndio tunaoifuata dini. Ukipenda ndio hivyo hivyo, na usipopenda pia ndio hivyo hivyo, ni wewe uifuate dini. Kwa hiyo Mtume aliwakubalia, lakini akasema watatoa zaka na hata kupigana jihadi pia watapigana. Bali katika riwaya nyingine ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiliwa na mtu akamwambia, Rasulullah, mimi niko tayari kusilimu lakini sitoswali isipokuwa swala mbili, swala tano nazoezapi? Hadithi inasema ata nabiya sallallahu alayhi wasallam rajulun, kuna mtu alimjilia Mtume fa aslama ala alla yusallia illa salatain, amesilimu kwa sharti ya kwamba mimi sitoswali isipokuwa swala ngapi? Mbili. Faqabila minhu, na Mtume akafanya nini? Kamkubalia. Kwa sababu kitu cha kwanza upige shahada, uhifadhi damu yako na mali yako, kisha mengine utayafanya tu, upende ama usipende. Na hapa ndipo al-Imamu Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu anhu kuna maneno aliyasema. Anasema yasihhu al-islamu ala sharti al-fasid, yaswihi mtu kusilimu pamoja na kwamba ameweka sharti ambazo ni mbovu. Kuna shuruti zaitwa shurutun fasida, sharuti mbovu ambazo hata ukaambiwa sawa tumkubali sharti zako huwa hazikuswihi. Wewe utasema mimi nataka kusilimu, lakini niendelee kulewa. Kwa hiyo umetuwekea sharti wewe ya kwamba utasilimu lakini uendelee kufanya nini? Kulewa. Sharti yako hiyo inaitwa shartun fasidun, sharti ambayo ni mbovu. Kwa hiyo sharti kwa kuwa ni mbovu, tutakukubalia usilimu na sharti yako haikuswihi kwa sababu ni sharti ambayo ni mbovu. Tutakwambia sawa, silimu. Ukisilimu tutakwambia hakuna kunwa tembo, na ukinwa adhabu itakuandama. Mimi lakini nimeweka sharti, ile sharti ilikuwa haiwezi kukubaliwa kwa sababu ni shartun fasid. Imam Ahmad anasema yasihu alislamu ala sharti alfasid, inasihi kusilimu juu ya sharti ambayo ni mbovu. Thumma yulzamu bisharai'i alislami kulliha, kisha mtu akisilimu atalazimishwa kufuata sheria za Uislamu zote. Ataambiwa lazima uzifuate sheria zote. Na aliposema maneno haya alitolea dalili yeye al-Imam Ahmad kwamba Hakim ibn Hizam, bwana mmoja akiitwa Hakim ibn Hizam anasema, na ni katika masahaba huyo, bayatu nabiya sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimvoti mtume, nilimpa mkono nikamkubali, ala alla ukhirra illa qaima, Kwamba mimi ninapokuwa kwenye swala sitosujudu ila kwa kusimama. Yaani watu wakiswali wakienda Allahu Akbar mpaka sijida, na mimi pia nitasema Allahu Akbar, lakini niko pale pale ninafanya nasimama. Ameweka sharti hiyo yeye Hakim ibn Hizam. Mimi sharti yangu kusujudu nsisujudu, mimi ni sujudu kwa kusimama. Imam Ahmad akasherehesha haya maneno akasema, maanahu, maana haya maneno ala alla ukhirra illa qaima, maanahu an yasjuda min ghairi rukuu, ni kwamba yeye atasujudu bila ya kurukuu, yani atakwenda katika sijda, lakini kile kitendo cha kurukuu anakionea uzito. Kwa hiyo watu wakisema Allahu akbar, yeye haendi rukuu, yabakia sami Allahu liman hamida, yuko pale pale Allahu akbar, ndio yuenda katika sujud, asujudu bila kurukuu. Imam Ahmad amefafanua haya maneno na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubalia, na baada ya kusilimu akazifuata sheria zote za Uislamu. Kwa hiyo shahada mbili za hifadhi damu ya mtu, na Mtume alikuwa akichunga shahada mbili, anayezipiga amehifadhi damu na mali. Bali hata waliokuja kwa Mtume kusilimu kwa masharti, Rasulullah aliwakubalia. Na haya tulioyasema kabla ya kwenda mbele ni majibu tosha kabisa kwa yule ambaye ameigawanya tauhid, akasema kuna tauhidur rububia, kuna tauhidul uluhiyya. Ni majibu tosha kwake kwamba mtu akiwa na rububia haitomfalia jambo mpaka awe na uluhiyya. Kwamba rububia umekubali wewe kwamba Mwenyezi Mungu ndio khaliqu kulli shay, lakini uluhiyya umekwenda ukaabudu kitu chingine ambacho sio Allah. Swali linakuja, Rasulullah mtu alipomjilia mbele alimwambia, je, wewe washuhudia kwanza kwamba rububia? Nashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ndio. Na baada hapo washuhudia uluhia wewe? Na muabudu huyo huyo. Aha, sasa wewe ni Muislamu. Mtume aliyafanya hayo? Mtume alizingatia shahada mbili. Shahada mbili hizo tayari ni Muislamu. Na mwisho wa hadithi kuna neno kubwa, kuna neno wahisabuhum ala Allah. Wewe mtu akipiga shahada Muislamu mwenzako, shekhe, mbona anataka kufanya Uislamu wenu nyinyi, waliobakia wote hawafai paka wewe umpe cheti? Hakuna mwenye cheti kwamba ukipata hichi ndio wewe. Cheti ni shahada mbili. Anayetamka shahadatan huyo tayari ni nani? Ni Muislamu. Kwamba mpaka kwanza angaliwe anao rububia, angaliwe anao uluhia, angaliwe anao alasmau wasifat. Hizi zote ni bid'a za upotevu ambazo zimekuja na zimepoteza watu wakiwemo wasomi na mashekhe na walimu, zimekuja zikawapoteza kabisa. Kwa hiyo vigawanyo hivi vya tauhid ni bid'a, bid'a dalala. Mtu kuitakidi hivi ameiacha njia ya haki, amefuata njia ya upotevu. Kwa hiyo haya tuliyozungumza hapa nyuma inatosha kwamba ni majibu kamili kwa mtu ambaye yuegawanya tauhid na yuaona mpaka mtu awe na tauhid tatu, na tauhid ni moja, ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na mtume alikuwa akizingatia hivyo mtu kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja hapa kwamba yoyote anayetamka shahada akaswali akatoa zaka, huyu ameihifadhi damu yake na mali yake isipokuwa kwa haki yake. Ni ipi haki ambayo wewe ilikuwa umeihifadhi damu yako, lakini ulipoingia haki hii ikawa damu yako na mali yako hazijahifadhika tena?
Damu yako yaweza kumwagwa, mali yako yaweza kuchukuliwa. Ni zipi hizi haki? Haki ya kwanza wanaita al-imtina'u ani salati wazaka, ni mtu kukataa kutoa swala, kukataa kuswali na kutoa zaka. Kwanza swala, ingawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ameyachanganya haya mambo pamoja katika sehemu kadha wa kadha, ikiwemo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, fa in tabu wa aqamu s-salah wa atau az-zakah fakhallu sabilahum, wakitubu wakasimamisha swala wakatoa na zaka, fakhallu sabilahum, waacheni. Ina maana lau wangelitubu lakini bado hawaswali na bado zaka hawatoi, basi hatuwezi kuwaacha, damu yao mali yao bado wameziweka ni halali wao wenyewe, kwa sababu hawaswali wala hawatoi zaka. Hiyo ni aya ya kwanza. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, fa in tabu wa aqamu s-salah wa atau az-zakah fa ikhwanukum fid din, wakitubu wakaswali wakatoa na zaka, hao ni ndugu zenu katika dini. Tafsiri yake kwa kinyume, lau wametubu lakini hawaswali wala hawatoi zaka, hao si ndugu zenu katika dini. Kwa swala na zaka ndio haki ya kwanza. Ambaye haswali huyu damu yake yuaichezea na mali yake, na ambaye kwamba hatoi zaka pia hali ni ile ile. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu amesema, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, wapigeni vita hao wasioswali na wasiotoa zaka mpaka kusiwe na fitna, hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, wapigeni vita dini yote iwe ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu amesema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zaka. Kwa hiyo kukataa swala na zaka ndiyo haki ya kwanza hiyo. Mtu amepiga shahada sawa, lakini swala ameikataa pamoja na zaka, basi pale Mtume aliposema illa bihaqiha, haki ya kwanza ni hiyo, mtu itakuwa damu yake bado haijahifadhika kwa kule kuacha swala na kule kukataa zaka. Bali imethubutu kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapotaka kwenda kupigana vita mahali hashambulii kwanza mpaka kwanza iwe ni usubuhi. Mtume ilikuwa hawavamii watu usiku, kwanza iwe ni usubuhi kabisa, na baada ya hiyo usubuhi yenyewe kwamba imefika, huwaambia masahaba, fa in sami'tum adhana, mukisikia adhan kuadhiniwa, ina maana hao watu ni kina nani hao? Waislamu. Na adhana ikiadhiniwa maanake sikwaswaliwa, kwa hiyo hao hawajapinga swala. Mtume anaambia mukisikia adhana basi simameni, yani musiende, wa illa aghara alaihim, kama hakuna adhana, Mtume alikuwa akiwashambulia wale watu, ma ihtimali an yakunu qad dakhalu fil islam, yawashambulia na uko uwezekano wa Waislamu. Lakini kupiga shahada peke yake haitoshi kuhifadhi damu na mali. Kwa hiyo Mtume alikuwa akisikiza adhana. Adhana maana yake hawa shahada wanayo na swala pia wanayo, lakini asiposikia adhan, Mtume akiamrisha wavamiwe ama akiwavamia, na ilhali uwezekano wa kwamba ni Waislamu upo, lakini kuwa wamepiga shahada peke yake haitoshi.
Hatukusikia adhana, manake swala hawana wale, na kuacha swala tumesema ndiyo haki ya kwanza. Bali Mtume ilikuwa anapotoa zile saraya, vikundi viende ambavyo yeye haendi Mtume, alikuwa akiwapa usia, na katika jumla ya maneno akiwaambia, alikuwa akiwaambia in sami'tum muadhdhina, mukisikia muadhini, au raaitum masjida, au mukaona msikiti, fala taqtulu ahada, musiue mtu. Kwa sababu kusikia adhana ni kwamba hawa watu wanaswali, kuona msikiti ni kwamba hawa watu wanaswali. Mtume akiwaambia waacheni. Na hata katika ile barua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliituma kwa watu wa Oman, akaiandika ndani yake min Muhammadin an-nabiyyi ila ahli Oman, hii imetoka kwa Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na inawaendea watu wa Oman. Anasema salamun alaykum amma ba'd faqirru bi shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, kubalini shahada la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, wa addu zaka, toeni zaka, wa khuttu almasajid, lakini pia muingie na mujenge katika misikiti. Wa illa, mkiwa zaka hamtoi, hamuingii misikitini wala hamuijengi, hamuswali, ghazautukum, mimi nitawapiga vita. Hii barua Mtume sallallahu alaihi wasallam ameituma kwa watu wa Oman ya kwamba hakikisheni mmepiga shahada, lakini swala na zaka muzitekeleze. Mkipiga shahada peke yake, swala na zaka muzitekelezi, mutakuwa bado nayo haki ya kuwapiga vita nyinyi. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizingatia kwamba shahada ni kuingia katika Uislamu, lakini bado haijatosha. Ukiwa umepiga shahada, damu wewe ushahifadhi, lakini kama sala huswali, zaka pia hutaki, basi wewe si ndugu yetu na wala hujaihifadhi damu yako kisawasawa. Msome Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Baada mtume kufa na Sayyidina Bakar akawekwa ndio khalifa, na mitihani katokea mingi. Hakuna khalifa aliyepatwa na mitihani kama Sayyidina Bakar, na lau angeliteteleka basi dini isingenyoka tena. Sayyidina Bakar alipata gurupu za watu mbalimbali. Kuna watu wanaodai utume, kina Musailimatul Kadhab, kina Al-Aswad Al-Ansi, kina Tulaihatul Asadi na wengineo. Kuna watu ambao walikataa kutoa zaka, wakasema zaka ilikuwa tukizipeleka kwa mtume, mtume amekufa. Kuna watu ambao walikataa swala, wakasema kwa kuwa mtume amekufa swala hakuna tena. Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu alipambana na haya makundi yote mpaka akawanyoosha watu namna hii. Sasa wakati alipotaka kupambana nao, Sayyidina Umar alimfuata akamwambia Sayyidina Bakar, na hadithi iko katika Sahihain, akamwambia kaifa tuqatilu nnas, vipi wewe utapigana vita na watu? Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Utampiga vipi mtu vita na mtume amesema aliamrishwa kupiga vita watu mpaka waseme la ilaha illa Allah? Faman qala la ilaha illa Allah faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Atakayesema shahifadhi nafsi yake na mali yake. Kama Sayyidina Umar alikuwa yamaanisha ya kwamba hawa unaowafuata wameipinga la ilaha illa Allah, jibu lake hawajaipinga. Wamepinga nini? Wamepinga swala, wamepinga zaka, lakini la ilaha illa Allah hawajaipinga. Sasa mtume amesema atakayesema la ilaha illa Allah ameshaokoka. Wewe mbona wampiga vita mtu ambaye la ilaha illa Allah bado anayo, amepinga tu vitu vingine?
Lao ingelikuwa ameipinga ile la ilaha illa Allah yenyewe ile, hapo sasa ungempiga vita. Lakini la ilaha illa Allah mtu bado yuaisema, alichokikataa yeye ni swala na zaka. La ilaha illa Allah anayo, mbona wampiga? Na Mtume amesema mwenye kuisema ameshajihifadhi. Saidina Abubakar radhiallahu anhu akasema, akamwambia Saidina Umar, wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakah, nitawapiga vita waliotofautisha baina ya swala na zaka. Fa inna zakata haqqul mal, kwa sababu zaka ni haki ya mal. Wallahi, anaapa Saidina Abubakar, lau manauni iqala, lau wataninyima mimi kikuku, kanu yuaddunahu ila rasulillah, walichokuwa wakikitoa kumpa Mtume. Yeye ni katika ule mkufu kuna kile tunaita lakt. Lau mtu ile lakt ile imefaa itoe ni zaka, yeye akaizuia. Wakati wa Mtume ilikuwa akitoa, wakati wa Saidina Abubakar akaizuia. Saidina Abubakar asema laqataltuhum ala man'ihi, nitawapiga vita wote kwa kukizuia hicho kikuku tu kidogo cha zaka, kwa sababu zaka ni haki. Saidina Abubakar radhiallahu anhu akashikilia msimamo kwamba la ilaha illa Allah, naam, lakini na swala na zaka pia ziwemo. Saidina Umar anasema baada hapo, fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu Allah qad sharaha sadra Abi Bakr lilqital fa'araftu annahu alhaq. Wallahi mimi sikukaa sana, nilipomwona Saidina Bakar kifua chake kimefunguka kwamba ni mapambano tu na hawa watu, nikatambua kwamba hii ni haki. Shahada naam, lakini na swala na zaka. Nikajua hii ndiyo haki, na ndio maana Saidina Bakar Umar radhiallahu anhu akawa na yeye yuko pamoja na Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Kwa hiyo haki ya kwanza ambayo inatakikaniwa ifahamike katika neno pale illa bihaqihi ni haki ya swala na zaka. Na Sayyidina Abu Bakar hapo alipafahamu vizuri illa bihaqihi, isipokuwa kwa haki yake, akafahamu haki yake hapa ni swala na zaka. Na ndio maana waliopinga vitu viwili hivyo, pamoja na kwamba shahada wanazo, ye Sayyidina Abubakar akawapelekea majeshi, kwa sababu bado mtu hajahifadhi damu na mali kwa shahada peke yake, na huku ikawa yapinga hivi vitu viwili. Kwa hiyo swala na zaka maelezo yake ni kama hayo ambayo tumeyazungumzia. Na Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu anasema Sa'id ibn Jubair anasema kwamba Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alisema, law anna an-nasa taraku al-hajja, lau watu wangeliiacha hija. Na maneno haya ni maneno ambayo yalikuja baada ya kushirikishwa hija katika jumla ya yale maneno ambayo Mtume aliyasema. Katika hadithi ambayo tuko nao leo, Mtume alisema swala na zaka, hija na kufunga Ramadhani Mtume hakuzitaja. Je, anayepiga shahada akaswali akatoa zaka, hija na saumu akazipinga, huyo naye ni vipi? Sasa maneno hayo, huyo naye ni vipi, ndio haya ambayo Sayyiduna Sa'id ibn Jubair anazungumzia. Anasema lau anna an-nasa taraku al-hajj, lau watu wakaacha hija hata kama kule haikutajwa, laqatalnahum alayhi, pia na wao tutawapiga vita juu ya hiyo hija, kama nuqatiluhum ala salati wazaka, kama vile tunavyowapiga vita kwenye swala na zaka. Fahadha alkalamu, kwa sababu haya maneno Mtume aliyoyasema akataja swala na zaka, fi qitali taifati almumtani'ati an shay'in min hadhihi alwajibat.
Haya maneno yanawazungumzia watu ambao wamezuia moja katika hizi wajibat. Na ikiwa swala imetajwa kwenye hadithi, daraja zake ni moja, ni daraja ya arkanu alislam. Na ndio maana wanazuoni wengine wakasema hukmu man taraka arkana alislam, pambana naye kwenye swala na zaka, hivyo hivyo tutapambana naye katika kuacha zile nguzo zingine za Uislamu. Acha moja katika nguzo tano, na nguzo tano sote tunazijua: swala, swaumu, zaka na hija, zote hizo pamoja na shahada. Kwa hiyo kwenye hadithi haziko pale, ni swala na zaka, lakini wanazuoni wanasema kwamba na hizi zingine zitaingia. Na Saidina Abubakar aliwahi kumtuma Khalid na akamtajia zote tano, kwa sababu zote tano mtu anatakikaniwa awe atazitenda. Haki nyingine katika haki ambazo itakuwa mtu bado hajaihifadhi damu yake wala mali yake, miongoni mwa haki hizo ni ile riwaya iliyotolewa na al-Imamu Tabarani na al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari kutoka katika hadithi ya Sayyidina Anas kwamba Mtume aliposema umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa idha qaluha asimu minni dima'ahum ama asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Qila, kulisemwa, wama haquha, hii haki hapa Rasulullah ni ipi? Mtume akasema zinan ba'da ihsan, ni mtu kuzini baada ya kwamba alikuwa amehifadhika, yani ameoa ama ameolewa. Wa kufrun ba'da iman, na mtu kuritadi baada ya kuwa alikuwa ni nani? Ni mu'min, ni muislamu. Wa qatlu nafsin, na vile vile kuua nafsi, fayuqtalu bihi, mtu atauliwa kwa haya. Saidina Anas yeye ndo aloifasiri hii hadithi, ingawaja wengi wametaja kwamba usawa haya maneno yabakie mauquf kwake yeye Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu, na huenda mwisho wa hadithi pia ni katika maneno yake, si katika maneno ya Mtume, lakini hadithi ni mauquf kwake, kwamba katika jumla ya haki ambazo Mtume alizikusudia pale illa bihaqiha, katika jumla ya haki ni zinan ba'da ihsan, mtu kwenda kufanya uzinifu baada ya kuwa ameoa ama ameolewa. Na maana kuoa ama kuolewa, si lazima anapokwenda kuzini awe yuko na huyo mke ama mke awe yuko na huyo mume, la, inatosha kwamba alikuwa ashaoa hata kama mke kwa sasa wameachana, amehifadhika. Inatosha kwamba alikuwa ashaolewa hata kama kwa sasa mume wameachana. Hii ni haki ya yule mtu kwamba damu yake haijahifadhika. Lakini pia nyingineo ni mtu kuritadi, alikuwa mumin kisha akaritadi, haijahifadhika. Na vile vile mtu kumuua mtu bila ya sababu yoyote pia haijahifadhika. Lakini hii ikiwa ni mauqufu, iko katika Sahihaini ambayo imefafanua zaidi wakati Mtume aliposema la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalathin athayyibu zani wan nafsu bin nafsi wattariku lidinihi almufariqu liljamaa. Na hadithi hii tutaraji ni katika hadithi ambayo mbele zitakuja. Kwa hiyo tutakapoifikia tutaikuwa tukielezea zaidi, lakini hizi zilizotajwa hapa ni katika jumla ya haki. Ipi haki yenyewe? Kwanza, athayibu zani, mume aliyeoa ama mke aliyeolewa lakini bado ni mzinifu. Ana mume yeye, ana mke, lakini bado hajakinai na yule wa halali mpaka aende akamtafute wa haramu. Hapa damu haijahifadhika. Pili, an-nafsu bin-nafs, nafsi kwa nafsi, pia damu bado haijahifadhika, yani mtu kuua. Kadhalika at-tariku lidinihi almufariqu liljamaa, mtu kuiacha dini akafarikiana na jamaa. Naona wakati umeelekea sana kumalizika, tuende katika nukta ya mwisho ya hadithi, Mtume aliposema wahisabuhum ala Allah ta'ala. Mtu akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, akasimamisha swala na akatoa zaka, damu yake ameihifadhi na mali yake, ila kwa haki yake, na haki tumejaribu kuzieleza, hisabu iko kwa Mwenyezi Mungu. Nini maana hili neno wa hisabuhum ala Allah? Anasema mwenye kitabu, yani hili neno linamaanisha anna shahadatain, kwamba zile shahada mbili, maa iqami salati wa itai zaka, zikichanganyikana pamoja na kusimamisha swala na kutoa zaka, ta'simu dama sahibiha, zinahifadhi damu ya yule aliyefanya hivyo, wa malahu, na zinahifadhi mali yake, fi dunya, hapa duniani. Kwa hiyo anayesema hivyo hapa duniani hapa ndo amehifadhi. Illa an yatia ma yubihu damah, illa afanye jambo ambalo laihalalisha damu yake. Kwa hiyo kuyafanya hayo mambo matatu kwa hifadhi damu hapa wapi? Hapa duniani tu peke yake. Wa amma fil akhirah, lakini katika akhira sasa, fahisabuhu ala Allah, akhira hisabu iko kwa Allah. Aweza mtu ikawa amepiga shahada, aswali, atoa zaka, lakini kinafiki, afanya hayo lakini hayamo ndani ya moyo. Sisi kwa kuwa yuwafanya, atakuwa kwetu hapa duniani damu na mali amezihifadhi, lakini je, na akhera? Akhera Mwenyezi Mungu atamuadhibu kwa kile ambacho alikuwa anacho katika moyo wake. Kwa hiyo fahisabuhum ala wahisabuhum ala Allah, maana yake ni kwamba ikiwa mtu aliyafanya haya kwa ikhlas atafaulu, lakini akiwa aliyafanya hana ikhlas, basi atafaulu duniani kuhifadhi damu, lakini akhira bado atakwenda kuipata adhabu. Na katika haya iko hadithi iliyopokewa kutoka katika Musnad ya al-Imam al-Bazzar kutoka kwa Iyad al-Ansari kwamba Mtume amesema, inna la ilaha illa Allah, hakika hiyo la ilaha illa Allah, kalimatun ala Allahi karima, ni kilma mbele ya Mwenyezi Mungu kina utukufu sana. Laha inda Allahi makan, kina cheo kilma hicho mbele ya Allah. Wa hiya kalimatu, nacho ni kilma. Man qalaha sadiqa, atakayekisema hali ya kuwa ni mkweli, adkhalahu Allahu biha aljanna, Mwenyezi Mungu atamuingiza kwa kilma hicho janna. Wa man qalaha kadhiba, na atakayekisema kwa urongo, haqinat malahu wa damah, kitamhifadhia mali na damu. Walaqiya Allaha ghadan fahasaba, lakini kesho atakutana na Mungu, Mungu atafanya nini? Tamhisabu. Kwa hiyo hapa duniani kitamsaidia, kitamuokoa, lakini kesho Mwenyezi Mungu atakwenda akamhisabu. Mtume baada ya kusema maneno haya, wahisabuhum ala Allah, katika baadhi ya riwaya Mtume alisoma fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar inna ilayna iyabahum thumma inna alaina hisabahum, kama kutolea ushahidi kwamba jukumu lake mtume ni kuelezea. Kwa hiyo atakayefanya kwa ikhlasi itamuokoa hapa na akhira, lakini atakayefanya kinafiki itamuokoa hapa, thumma inna alaina hisabahum, siku ya kiyama hisabu itakuwa inamsubiri. Ndugu zangu, huu ni ufupi sana wa hii hadithi ya 8 ya umirtu an uqatila annas. Napenda Pamoja na kuwa wakati wa adhana umefika, napenda nigusie katika nukta moja mbili, kisha tutaadhini, tutaendelea na swala kama kawaida. Hadithi hii ambayo nimeizungumza kwa urefu ni katika hadithi ambazo kwamba baadhi ya watu wanazitumia kuonesha kwamba Mtume alikuwa amekuja kupambana tu yeye na watu lazima waingie katika hii dini. Usipoingia tunaendelea, usipoingia tunaendelea kupambana. Lakini watu hawa tutawapa jibu fupi kabisa ya kwamba lau madai yao hawa yangelikuwa ni ukweli, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asingelikufa na bado katika mji wa Madina kuna watu ambao sio Waislamu. Tungeliona kwamba Mtume amepambana nao, lakini la. Mtume sallallahu alayhi wasallam hangeteremshiwa aya kama la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Asingeliteremshiwa Mtume aya mfano wa hizo kwamba Mwenyezi Mungu hatukatazi kuishi vizuri na watu ambao hawatupigi vita wala hawatutoi katika majumba yetu. Ina maana twaweza kuishi nao bila kuwapiga vita maadam na wao hawatupigi vita. Asingeliteremshiwa Mtume maneno kama wa inistajaraka ahadun minal mushrikina faajirhu, kama hii aya sijaisoma makosa, hatta yasmaa kalam Allah. Anayetaka ujirani, anayetaka kuokolewa mpe, ili apate kuyasikia maneno ya nani? Ya Allah. Asingeteremshiwa Mtume maneno. Na aya mfano hizi ni nyingi katika Qur'an, nyingi sana, ambazo zinaonyesha mabadi na inaonyesha kwamba dini yetu haijafunga milango kwamba lazima duniani watu wote wawe ni Waislamu ndio tukae nao. La, sisi tutakaa na yoyote, awe ni Muislamu awe si Muislamu, na tuna misingi ambayo tumefundishwa na Mtume katika jumla ya kukaa na watu sampuli mbalimbali. Kwa hiyo Mtume maneno haya ameyasema na misingi pia ametufundisha. Kwa hiyo wale ambao huona ni nafasi ya kusema, basi maneno yao huwa yakiwarudia wao wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo hadithi yetu ya leo. Walillahi alhamdu, tumekwenda nayo mbio, tumeacha tulioyaacha, tumeruka tulioyaruka, ili tuweze kuikamilisha katika darsa ya leo. Darsa itakayokuja tuwe tuaenda hadithi nyingine, sababu hadithi ni nyingi, hadithi ni 50 na sisi ndio kwanza tuko hadithi ya 8. Ikiwa hadithi moja tutaizungumza mara katika vikao vitatu vinne, basi yatakuwa marefu na tutaka tumalize, tuchukue chingine tumalize. Basi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.